Aprili 26 mwaka huu 2023, jeshi la polisi mkoani Geita lilitoa taarifa ya Milembe Selemani aliyekuwa mfanyakazi wa kitengo cha ugavi katika kampuni ya uchimbaji madini ya dhahabu GGML kuuawa kwa kukatwa mapanga sehemu mbalimbali za mwili wake na watu wasiojulikana. Kwa mujibu wa kaimu kamanda polisi Berthaneema Mlay alisema tukio hilo lilitokea Jumatano Aprili 26 saa 1 asubuhi katika mtaa wa Mwatulole kata ya Buhalahala mkoani humo. Mlay alisema baada ya kupata taarifa ya kuuawa kwa mfanyakazi huyo walifika eneo la tukio na kukuta amefariki huku mwili wake ukiwa umekatwa maeneo mbalimbali ikiwemo kichwani, usoni, mikononi ambapo kiganja kimoja cha mkono kiliondolewa. Mwananchi Digital imefika nyumbani kwa Milembe eneo la Usagara wilayani Misungwi ili kuzungumza na familia yake.
Hospitali Kanwa Mkakaro. Marehemu Milembe Selemani ni shemeji yangu, ni mke wangu, ni dada yake mkubwa. Milembe Selemani namfahamu kwa sababu nimemsomesha kutoka akianzia sekondari form 1 mpaka amemaliza, ameanza kazi nikiwa kama mimi namlea mlezi wake. Kwa hiyo Milembe Selemani namfahamu, nimemkuza, nimemlea. Kwa hiyo baada ya kupata hili tukio kwamba baada ya kupata hii taarifa tulishtuka, sababu hatukutegemea kwamba hili tukio litakuwa hivi na hatukuamini kama kweli ni hivi, lakini tulitoka Bariadi kuja mpaka Geita, tukakuta mwili wa marehemu umeshafikishwa hospitali, tukaenda kumwona, basi ndio tukahakikisha mwili wake ni yeye. Basi Milembe katika tumbo lao wamezaliwa watano. Yeye Milembe ni mtoto wa nne. Aliwahi kuolewa na kaishi na mume wake ambaye walibahatika kupata mtoto mmoja anasoma form 5. Baada ya hapo waliweza kushindana wakaachana, basi kila mmoja kaishi kivyake. Kwa hiyo yeye aliendelea kuishi na mtoto wake mpaka sasa alikuwa anaishi na mtoto wake. Milembe katika familia yetu kwa tuna nani, ni mtu ambaye tuseme kwamba alikuwa ni mtu ambaye anajitoa sana na alikuwa na tuseme alikuwa na mchango mkubwa katika familia, kwa ndugu, kwa jamaa. Alikuwa anajitoa kusaidia jamii, kusaidia familia. Kwa hiyo tumempoteza mtu ambaye ni wa muhimu sana katika familia.
Nini ombi lako labda kwa serikali na vyombo vya dola kwa ujumla kuhusiana na mauaji yaliyotokea kwa Milembe?
Mimi nilikuwa naomba tu kwamba kama serikali itusaidie kwa wahusika waliohusika na hii tukio, kama watapatikana basi sheria ifuate mkondo wake.
Kwa majina naitwa Doto Gabrieli, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Nyashimba, kijiji cha Sanjo, kata ya Usagara, wilaya yetu ya Misungwi. Milembe nilikuwa namfahamu wakati nachukua madaraka, alikuwa anaishi hapa katika kitongoji changu na alikuwa anashiriki vizuri tu kazi za maendeleo ya jamii kwenye kitongoji chetu, mchango mbalimbali ya maendeleo. Amewahi kuchangia kidogo barabara ilikatika hapa la kuja huko kwenye kitongoji chetu. Nadhani tulishiriki naye siku moja kuweka mola pamoja na mawe ambayo alitumia kama gharama zake shilingi 400,000. Na Milembe alikuwa hana shida yoyote na jamii kwa kweli, hata mimi kiongozi tulikuwa tunashirikiana naye vizuri tu.